السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia 16 ndani ya surati Najm. Aya hizi zinaunganisha yale ambayo tuliyazungumzia katika darasa iliyopita katika habari za mbinguni ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisafirishwa na Allah tabaraka wa taala kutoka ardhini kwenda mbinguni. Tukazungumzia huko nyuma wakati Allah akisema wala qad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, kwa hakika yeye Muhammad alimuona Jibril kwa mara nyingineyo katika umbile la kimalaika, inda sidratil muntaha, mbele ya sidratil muntaha. Ni mti huu ambayo yanayotoka kutoka juu yanaishiria hapo na yanatoka chini yanaishiria hapo. Mti wa maajabu ambapo kwenye mti huo ndipo Jibrili alipostop kutosonga mbele tena, akamwachia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mola wake wazungumze hayo ambayo Allah ametaka kuzungumza naye. Ni mti wa maajabu. Tulizungumza katika darasa zilizopita, ulama wanasema Sidratul Muntaha hiya allati fi samai sabia, ni mti wa maajabu ambao uko katika mbingu ya saba, qurba al-arsh, karibia na arshi ya Allah tabaraka wa taala. Waqala ba'd al-mufassirin was-sidra shajaratun tambu'u min asliha al-anhar, ni mti ambao huchimbuka katika shina lake mito ile minne. Wa hiya ainu alma wa ainu laban wa ainu alkhamr wa ainu alasal. Wa summiyat sidratal muntaha li'annahu yantahi ilaiha ilmu alkhalaiq wa jamii almalaika, ndiyo ambapo ilmu za viumbe huishilia hapo na malaika wote ilmu yao huishilia hapo. Huko kwa Allah hakuna anajua ilmu ya huko. Wala ya'lamu ahadun ma wara'aha illa Allah azza wa jalla, na hakuna anachojua nyuma ya huo mti isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, ndio anayajua hayo pekee. Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa, ambapo mbele ya mti huo ndio kuna pepo ambayo watu wanashukia huko ndani waliokuwa wema. Yanzilu ilaiha almuttaqun fi jannatil ma'wa.
Allati ta'wi ilaiha almalaikatu wa arwahu shuhada walmuttaqin, malaika huingia humo na roho za mashahidi na wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Idh yakhsha sidrata ma yakhsha, wakati ambapo ufinikwa mti huo na vile vyenye kufinika. Allah tabaraka wa taala abhama an dhikri hadhihi al-ashya allati takhsha sidra, hakuvitaja Allah ni vipi, lakini ni vitu vya maajabu ambavyo la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar, ni vitu vya maajabu ambavyo ndivyo vimefunika mti huo. Kuna akwali nyingi za wanazuoni katika kuzungumzia swala hilo, kama anavyosema Al-Hasan Basri, ghashiyaha nuru rabbil alamin fastanarat, imefunikwa mti huo na nuru ya Allah, basi mti wote ukawa unatoa nuru. Waqala Ibn Mas'ud, ghashiyaha farashun min dhahabin, mti huo umefunikwa na vipepeo vya dhahabu. Tumeelewana? Umefunikwa na vipepeo vya ajabu. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi lamma ghashiyaha min amri llah ma ghashiyaha taghayyarat, mti huu ulipofunikwa na vile ambavyo Allah ameamrisha viufunike mti huo, mti huu ukabadilika. Fama ahadun min khalqi llah, hakuna yoyote katika viumbe vya Allah yastati'u an yasifaha min husniha, ambaye ataweza kuusifia mti huo uzuri wake. Naam. Idh yakhsha sidrata ma yakhsha, wakati ambapo hufinika mti huo yale ambayo yanafinika. Ma zagha albasaru wa ma tagha, haikupondoka jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma tagha, wala halikuvuka mipaka. Baada ya kuona ajaibullah wa gharaibaha, gharaiba hadhihi shajara, ma zagha albasar, jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikupondoka kuangalia pembeni, kwa sababu aliliwazika na yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam jicho lake. Bali hii inatufunza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaadab inda hadarati rabbihi azza wa jalla, alijengea adabu na heshima. Yuko katika sehemu tukufu, akionyeshwa mambo matukufu ya ajabu, huwezi kugeuka kulia wala kushoto, utakuwa unakosa adabu kutokana na adabu ambazo amefunzwa na Mola wake tabaraka wa taala, kama mwenyewe alivyosema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Mola wangu mimi ndo alionifundisha adabu na adabu zangu akazifanya nzuri zaidi. Miongoni mwa adabu ni kuhusika na lile ambalo umeitiwa, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa kwenye hadhara ile akionyesha hivyo, kile alichoonyeshwa na Mola wake ndicho alichokuwa akidili nacho kukiangalia. Ma zaghal basaru, jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikupondoka na kupepesa pembeni, wama tagha, wala halikuvuka pale ambapo limetakiwa liangalie, halikuvuka, kuonyesha kwamba ni mutaaddi biadabi, ameshiba kuwa na adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio yule ambaye anafikishwa sitting room tu basi itaona mara kaangalia huku, wewe umeitwa hapa tuzungumze, mbona uperepesa? Kule ni kukosa adabu. Mara umeangalia pale, bwana ile taili umetoa bei gani? Bwana ile wavuta dirisha umetoa wapi? Mpaka ukitoka nyumba ya watu yote umeiweka kwenye ubongo wako.
Umeitwa kufanya mazungumzo, zungumza uondoke. Tumeelewana? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na adabu njema ambayo alipofika mbele ya Mola wake tabaraka wa taala, mpaka mwenyewe akaamua kumsifu Allah tabaraka wa taala, akaamua kumsifu kwa mambo haya kwamba ma zagha albasar ay ma mala basaru nabii fi dhalika almaqam, halikupepesa pembeni jicho la Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu hiyo, wa fi tilka alhadara, na katika sehemu hiyo nzuri halikupepesa yamina wa shimala, hakuangalia kulia wala kushoto. Wama tagha ay wama jawaza alhadda alladhi raa, na wala hakuvuka kile kiwango alichotakiwa kuangalia na kuona. Wa hadha wasfu adabi nabii sallallahu alaihi wasallam, wanasema mufassirini, na hii ni sifa ya adabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika almaqam, katika sehemu hizo. Idh lam yaltafit yamina wala shimala, pale ambapo hakugeuka kulia wala kushoto, pale alipoonyeshwa na Allah tabaraka wa taala, ndiyo hapo hapo ambapo alilinapo akawa anaangalia katika ajabu za Allah tabaraka wa taala. Laqad raa min ayati rabbihi kubra, Allah analeta kwa kasam. Laqad allam waqi'at fi jawabi alqasam mahdhufa taqdiruhu wallahi laqad raa min ayati rabbihi kubra, wa hakika Muhammad aliona katika miujiza mikubwa ya Mola wake. Safari yake hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona miujiza na aliona mambo ya ajabu, ishara za Allah tabaraka wa taala za ajabu za kumtambulisha Allah ukubwa wake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa pepo kwenye safari yake hii, alionyeshwa moto kwenye safari hii, alionyeshwa Sidratul Muntaha kwenye safari hii, alionyeshwa kwa mara ya pili umbile la malaika Jibril alayhi salatu wassalam katika safari hii. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ajabu, bali Allah tabaraka wa taala njiani kabla ya kufika huko alikuwa kila mbingu anayoipita anamkutanisha na mtume katika watume wenziwe. Ni mambo ya ajabu, mitume walikufa ardhini, lakini Allah alimpitisha kila sehemu, akawa anakutana na Musa, anakutana na Ibrahim, anakutana na Isa, wanamkaribisha marhaban bi ibni al-akhi, karibu mtoto wa ndugu yetu, karibu mtoto kijana chetu. Anapita anaenda kwenye mbingu nyingine. Kwa hiyo haikuwa ni safari ya kawaida, ilikuwa ni safari ambayo ilijenga maanawia mpya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iliongeza ujasiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipokwenda kwenye safari. Lakini achilia miraji ambayo ndio kutoka pale Bait Maqdis kwenda mbinguni, hii inaitwa miraji. Achilia miraji, angalia hata katika Isra, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah tabaraka wa taala, hata ile safari ya kutoka kwake Maka mpaka pale Baitul Maqdis Palestine, Allah pia anasema linuriyahu, ili tupate kumuonyesha Muhammad min ayatina, maajabu yetu makubwa, miujiza yetu mikubwa. Na ile Isra pia ilikuwa na miujiza mikubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kutolewa Maka kwenda Sham ni safari ya zaidi ya kilomita 1000 usiku mmoja huo huo, alafu na kurudi Maka peke yake ilikuwa ni maajabu hii. Yaani utoke hapa na Mwanza sasa hivi, alafu saa 4 urudi hapa au saa 5, ufanye urudi hata saa 11 asubuhi, bado ni maajabu. Mwanza ni mbali, Mwanza ni mbali, ni umbali wa saizi hiyo au zaidi ya Mwanza kutoka Tanga.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka usiku huo huo alafu akarudi. Pamoja na kwamba alienda safari ya mbali, lakini Allah akamchukua tena pale kumpeleka wapi? Miraj. Ni jambo ambalo lilikuwa la muujiza mkubwa, ambapo mitume wenzie wote hakunapo alipata fursa hiyo. Yeye alipata fursa hiyo, wallahu aalam. Lakini yeye ndiyo khatamul anbiya wa imamul mursalin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Allah anataka kufunga daftari lake la mitume katika ardhi, bali nafasi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapopewa mtume yoyote kuwa yeye ni mtume wa walimwengu wote na wa wakati wote. Mitume wenziwe kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano ambayo hakuna mtume yoyote kabla yangu mimi alipewa mambo matano hayo. Wa minha bu'ithtu ila nnasi kafa, miongoni mwa mambo matano hayo mitume wenzangu walikuwa wanatumwa kwa makabila maalum kwa wakati maalum, akifa kwisha habari yake. Lakini mimi nimetumwa kwa walimwengu wote kwa wakati wote mpaka kiyama kisimame, mpaka kiyama kisimame. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala alimwandaa mtume huyu wa wakati wote na watu wote ili akamuonyeshe maajabu yake kule ambapo Allah tabaraka wa taala yupo. Kwa hiyo Allah anasema hapa tabaraka wa taala, laqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Analeta kwa taukidi, analeta kwa taukidi kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam raa tilka al-ajaib bi ummi ainaihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona maajabu hayo na miujiza hiyo ya Allah kwa jicho lake mwenyewe. Ndio maana imekuja hata kwa taukidi. Kuna taukidi zaidi ya moja. Kwanza ni qasam, laqad raahu. Pili ni ziada tu harfu jarri min. Tumeelewana eh? Kwa sababu raa, wanasema watu wa lugha, ni katika fiili mutaaddi, ni fiili ambayo yahtaju ila maf'ulin bihi, ni fiili inayohitaji maf'ulun bihi. Kama ingelikuwa si Qur'ani, kusingelikuwa na haja ya kuileta harfu jarri min, ingelitosha kuondoka min na sentensi ikawa imesimama vizuri. Laqad raa ayati rabbihil kubra, ikikuja hivi. Lakini kwa kuwa ni Qur'ani na Allahu a'lamu bimuradi dhalika, alitaka kutilia msisitizo kwamba msiwe na shaka aliyoyaona Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Miraji kwenda kukutana na Mola wake tabaraka wa taala. Ameona mambo ya ajabu makubwa ambapo hakuna mtume aliyowahi kuyaona hayo zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kuyaona hayo zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajaib malakutillah, raa sidrat almuntaha, kama tulivyosema, raa albayt alma'mur, raa aljannata wan nar, raa Jibrila fi suratihi allati yakunu alaiha fi samawati lahu 600 janah. Alimuona Jibril katika umbile la kimalaika akiwa na mbawa karibia ya 600. Kiumbe kina mbawa karibia 600. Aliona pepo na moto. Katika moja ya maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilionyeshwa pepo, faraaitu akthara ahliha alfuqara. Katika safari yake asema, nilionyeshwa pepo na Allah tabaraka wa taala, Nikaona wengi watakaoingia peponi ni mafukara. Wengi watakaoingia peponi ni mafukara. Wengi, tukisema wengi maana yake sio matajiri hawatoingia, matajiri watakuwa wachache. Na nikaonyeshwa moto, faraaitu akthara ahliha an-nisa, kaonyeshwa pepo moto kwenye safari yangu, nikawaona wengi wa watu wa motoni ni wanawake. Na mara nyingi baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Idi, baada ya kutoa khutba ya Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwageukia wanawake akawaambia, tasaddaqna ya imaillah fa inni raaitukunna akthara ahli nar, toeni sadaka enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, enyi wanawake toeni sadaka, jitoleeni sadaka sana, kwa sababu mimi nimewaoneni nyinyi kwamba ndio mtakuwa watu wengi wa motoni. Nyinyi wanawake mtakuwa watu wengi wa motoni. Kwa hiyo jitoleeni sadaka kwa wingi. Wanawake, ilikuja ulizwa kwa sababu gani labda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake kwanza wana upingaji hata wa fadhila, neema, wana wingi wa kulani. Kitu kidogo aweza kalani, kitu kidogo chaweza kikamuingiza katika kufuru neema. Waweza ukamfanyia ihsani yote, lakini kosa dogo akaja yasahau yote kana kwamba kumfanyia. Wallahu aalam. Kuna mengi katika dada zetu na mama zetu hawa, lakini maasi ya mingi katika ulimwengu yanashajiishwa na wanawake. Niliwahi kusema hapa, hata hizi kumbi za starehe kama zazuiliwa wanawake kuingia, basi hakuna kumbi ambayo itaingia watu. Mijidume mingi imekuwa ni migonjwa ya kufuata fuata. Wewe wafikiri uenda kwenye ngoma tu huko? Ile ngoma ni kivutio cha kwenda kukutana na wale wanaojiuza na wale wasiokuwa na maadili katika wanawake. Pia nikawahi kusema hata zinaa inachachiwa sana na wanawake. Kama wanawake wangelikuwa wamesimama kwenye nafasi zao, hakitongozwa na jidume asema njoo kwetu, kila unamgusa kwambia njoo kwa baba, kila unamgusa njoo kwa baba. Wanaume tusingeweza kukaa hata mwezi mmoja kuvumilia, sote tungepeleka posa huko. Yule angepeleka posa nyumba ile, yule angepeleka posa nyumba ile, yule angepeleka. Lakini haya maziwa tuwayapata kwa kufuga ng'ombe wa nini? Vijana wasema hivi. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara nyingi anawaambia wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, nimewaona nyinyi watu wengi katika watu wa motoni. Allah atuhifadhi sisi na atuhifadhie dada zetu na mama zetu, atuepushe na moto wake. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra. Al-kubra ndo nati ya ayati, tumeelewana eh? Ni sifa ya ayati majrur mahallan mansubu hukman, kwa sababu mausufu yenyewe ni ayati imeingiliwa na harfu jari zaid, ni majruru lafdhan, lakini mansub hukman. Hukumu ya mafuulu bihi ni mansub, lakini hapa imekuwa majruru mafuulu bihi bisababi min zaida, kwa sababu ya min zaida. Kwa hiyo al-kubra huko iliko ndio sifa ya ayati. Waweza ukajiuliza, mbona sifa ina alif na lam, mausufu haina alif na lam? Kwa nini hii imekuwa ni maarifa, hii haikuwa maarifa? Zote hizo ni maarifa, kwa sababu ayati imefanywa idhafa na mudhafun hawezi kuwa na alif na lam kwa hapa, mudhafu hawezi kuwa na alif na lam hapa, lakini asili yake ni maarifa, kwa sababu ma udhifa ila al-maarifa huwa maarifa, chenye kuegemezwa kwa ismu maarifa na hicho nacho kinachukua taarifi hapo hapo.
Kwa sababu rabbihi ni maarifa. Kwa hiyo na hiyo nayo aya yake imekuwa ni maarifa, imeondolewa na lam kwa sababu ili iwe ni mudhafu, mbele yake kuna mudhafu ilayhi. Wallahu a'lam. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, kwa hakika Muhammadi aliona katika ajaibu kubwa za Mola wake na miujiza mikubwa ya Mola wake tabaraka wa taala. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa manata thalithata al-ukhra, nipeni habari, tupeni habari. Afara'aytum, tupeni habari ya ma'shara al-kuffar, kuhusu yeni makafiri. Allata wal Uzza, kuhusu huyu Lata na Uzza, tupeni habari kuhusu miungu yenu hii. Allati ta'budunaha, miungu ambayo mnaiabudu hii. Allata wal Uzza wa Manata, hal laha min al-qudra wal 'azama allati usifa biha rabbul izza shay'un hatta za'amtum annaha aliha. Tupeni habari wa Lata, Manata na Uzza. Je, miungu yenu hii ina uwezo na heshima kama vile anavyosifiwa Mola wa walimwengu wote ambaye ni Allah, heshima yake, uwezo wake? Je, miungu yenu hii mitatu nayo ina nguvu na uwezo kama Mola huyo wa ulimwengu wote? Ndio maana afara'aytumul Lata wal Uzza, tupeni habari kuhusu Lata na Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata ambaye ni watatu mwingine. Hii miungu ya washirikina ambayo ishtaqu laha asma min asma'illah, walibatiza baadhi ya majina ya Allah, walibatiza majina ambayo kidogo yanafanana na majina ya Allah tabaraka wa taala. Faqalu min Allahi allata, wakatoa kwenye neno Allah wakampa Mungu wao sanamu lao ikawa ni Lata. Lata maana yake aenda sambamba na jina la Allah, jinsi na Allah huku sisi tuna Lata, majina hayo hayo yamefanana. Wa min al-azizi al-Uzza, na wakabatiza katika neno Azizi, katika jina la Allah Azizi, wakambatiza sanamu lao Mungu wao jina wakamwita Uzza. Jinsi na Azizi Mungu wetu, sisi tuna Uzza. Wa kanat Lata bitaif, hili sanamu hili lilikuwa katika sehemu za Taif, katika kabila la Thaqif wakiliabudu sanamu sehemu za Taif pembezoni mwa Maka. Wal Uzza bi Ghatafan, Uzza naye alikuwa katika akiabudiwa na kabila la Ghatafan sehemu za Najd, sehemu za Najd. Najd kwa kipindi chetu si cha sasa, kwa kule Saudi Arabia ni katika sehemu za Riyadh, katika mji mkuu wa Riyadh. Wallahu a'lam, ndio sehemu za Najd kipindi hicho. Kwa hiyo nao hawa walikuwa na sanamu lao walikiita Al-Uzza. Yote hiyo ni jazira al-Arabia, yote ni jazira hiyo. Waqad hatamaha Khalid bin Walid, na Khalid bin Walid aliyavunjavunja haya masanamu wakati ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuyavunja haya. Alipofika kwa Uzza, Khalid bin Walid akasema, ya Uzza, ya Uzza, kufranu la subhana inni sami'tu Allaha yaqulu inni sami'tu Allaha qad ahana. Ya Uzza, Kufranuka la subhanak inni samaitu Allaha qad ahanak, ewe Uzza, na kuvunja vunja leo, wewe ni kafiri mkubwa na wala wewe huna utakaso wa aina yoyote. La subhanak, huna utakaso wa aina yoyote. Inni samaitu Allah qad ahanaka, mimi nimesikia Allah amekufedhehesha na kukudhalilisha. Kayavunjilia mbali, vunjilia mbali. Ametumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Walid. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ameifanyia fathu na kuikomboa mji wa Maka katika mwaka wa 8 wa hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia pale Maka, anakwenda kuta kuna masanamu karibia 360. Kuna masanamu karibia 360, waume wakiabudu kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuka. Huku wanayavunja vunja yale masanamu, kwamba sema Muhammad kwamba haki imefika na batili imetoweka, kwa sababu haki inapofika siku zote batili yenyewe hukimbia. Kwa hiyo leo hapa batili lazima ikimbie, yakawa yanavunjwa yale masanamu karibia 360 pale Maka. Lakini watu walibobea katika masanamu haya. Na Jaziratul Arabia katika historia haikuwa na asili ya masanamu, haikuwa na ibada hii. Ibada hizi zilikuwa kwa manasara wa Sham. Kulipita muda mwingi sana pale Maka hakukuwa na masanamu, lakini katika safari zile ambazo Allah tabaraka wa taala amezielezea, liila fi Quraish ila fihim rihlata shitai wasaif, safari zile za kusi na kaskazi, wale wanaenda Yaman, wale wengine wanaenda Sham. Sasa wale wasafiri walioenda Sham ndio wakaenda ona kule kwenye makanisa kule Sham kuna masanamu. Bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Lu'ay, yeye ikampendezea ibada hii ya masanamu, ndipo alipochukua kwa mara ya kwanza sanamu kutoka Sham kwenda lisimika katika mji wa Maka. Watu kwa sababu ni juhali, juhali minan nas, wakafurahia, wakavutika, ikawa kila wanaongeza masanamu, wanaongeza masanamu, yakawa ni ibada inapendwa mpaka akafikia karibia 360. Lakini asili ya Jaziratul Arabia ilikuwa haipo ibada ya kuabudu masanamu hapo kale, mpaka walipokuja sehemu za Sham na kuona wakaabudu katika makanisa yao, ndipo na wao wakapeleka Jaziratul Arabia. Afara'aytumul Lata wal Uzza, tupeni habari kuhusu Lata na Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, na Manata ambaye mwingine watatu. Alakum dhakaru wa lahu al-untha, je, mmejichagulia nyinyi watoto wa kiume na yeye mmemchagulia kuwa na watoto wa kike? Al-istifhamu ta'ajjubi wat-tawbikh wat-taqrib. Allah anauliza kwa kuwa shangaa kwamba mmejichagulia nyinyi watoto wa kiume kwa sababu ndiyo kizazi ambacho kilikuwa kikiwafurahisha, ndiyo watoto ambao walikuwa mkipenda mpate hao. Wala untha, na je yeye ni mwenye kumiliki watoto wa kike, mkamchagulia Allah wale watoto ambao nyinyi hamwapendi. Tulielezea katika darasa zilizopita namna Waarabu hapo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakifadhilisha mtoto wa kiume. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawm min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala huni au yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Walikuwa wanapopewa habari ya kupatikana mtoto wa kike kwenye familia zao, basi hufunga asira katika nyuso zao, hujificha katika kutembea wasionekane na wenzao, kwa sababu wanahisi watafedheheshwa kwa kupatikana mtoto wa kike. Kwa hiyo ni maisha ambayo Waarabu walikuwa hivyo, walikuwa anapopata mtoto wa kiume ndipo anapojitembea mtaani akiwa na furaha, ajifichi. Kwa hiyo wao wakaona kwamba ili kumfedhesha Allah tabaraka wa taala, wamnasibishe Allah na vile wasivyovipenda ambavyo wanaitakidi ni nuksi na ni aibu kwenye familia. Wakasema kwamba almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa nani? Wa Allah. Hii ikawa ni itikadi yao kabisa washirikina pale Maka, kwamba Allah ana watoto, lakini watoto wa Allah wote ni wa kike. Allah watoto wake wote ni wa kike. Kwa hiyo kwa kuwa wanalichukia hilo, wakamnasibisha Allah na wao wakamnasibishia vile ambavyo vinapendezwa na nafsi zao. Kwa hiyo Allah ndo auliza, alakum dhakaru wa lahul untha, je, mmejichagulia nyinyi watoto wa kiume na yeye amejichagulia watoto wa kike kwa sababu hamwapendi? Tilka idhan qismatun dhiza, hicho basi ni kigawanyo cha kidhulma, ni mgawanyo huo wa dhulma. Nyinyi mkachagua vile mnavyovipenda katika madai yenu, na Allah mkamnasibisha na vile msivyovipenda kwa madai yenu. Tilka idhan qismatun dhiza, hiki ni mgawanyo au huu ni mgawanyo wa dhulma ambao hauna usawa katika kugawanya kwenu. Naam. In hiya illa asma'un, in bimaana nafi, ay ma hiya illa asma'un, haikuwa hiyo misanamu isipokuwa ni majina tu hayo. Samaitumuha antum wa abaukum, mlioyataja na kuipa majina hayo nyinyi na baba zenu. Hiyo mijisanamu ni majina tu hayo, sijui Uzza, sijui Lata, sijui Manata. Allah anasema in hiya, haikuwa hiyo mijisanamu illa asma'un, isipokuwa ni majina tu. Imekuja kwa uslubu alhasri, uslubu alhasri, hasr.